Kwa sababu sometimes alikuwa anamuulizia baba, kwa kile kitu mimi kilikuwa kinaniumiza. Naona kama nimemkatili mwanangu.
Mhm.
Kwa the time ananitafuta, nikasema huu ndo muda wa kumwacha na mwanae.
Wako mm.
Yes. Nikampa uhuru ule wa kuwa na mwanae, akawa akipiga simu, mi namwambia msichana wa kazi mpelekee babake sehemu fulani, kwa sababu nilikuwa sitaki hata apajue ninapokaa.
Mm.
Yes. Kwa sababu at that time tayari mimi nina mahusiano yangu mengine.
Mm, ulikuwa umesha move on.
Yes. Kwa akawa anapelekewa mtoto hivyo. Alipokuja kuharibu tena ni kuja kutaka kumchukua mtoto akaishi na mwanamke ambaye yuko naye sasa hivi.
Mm-mm.
Mbaya zaidi, wametoka nje ya damu. Kibaya zaidi, hataki mimi nipajue mtoto wangu as a mother.
Mm. Alipo, okay.
Yes, as a mother. Hivi ina make sense kweli?
Mm-mm. I make.
Yani tu nikuulize wewe pia, hiyo ina make sense?
I make sense.
Mtoto wangu mimi nimekaa naye, ameniacha mtoto yule alikuwa na miaka 3 sijui. I think mitatu minne, something like that. Yeah. Alafu from nowhere mimi nimekuachia as a father, nisimnyime mtoto wangu haki zake za kuwa na baba yake, wewe unataka umchukue mtoto.
Mm, mm,
Alafu mbaya zaidi, hiyo sio muda mrefu, majuzi kati tu.
mm,
Ananiambia nataka mchukue aende naye akaishi, akakae naye, yani like so kumchukua for good. Yani aende tu awe labda likizo, anaenda kukaa huko. Nikamwambia fine, mimi sikukataa kwa sababu tayari kila mtu ana maisha yake na yeye ni baba yake, ana haki na mwanae.
mm. Huwezi kumzuia. Mm,
Yes, yeah. Nikamwambia sawa, lakini in one condition, haupo Dar. Na hata ungekuwa hapa Dar, lazima nijue ni wapi kama mtoto wangu yuko nje ya Dar.
mm, mm.
Nikaambia in one condition, mimi nipajue mtoto wangu unapompeleka kule anaenda kuishi na mwanamke mwingine.
Lolote linaweza kutokea.
Anything can happen.
Mm.
Haya, chochote kinatokea, naambiwa bwana fulani mtoto unajua alipo yuko mji fulani, lakini sijui ni sehemu gani, unaanzia wapi?
Huna pa kuanzia. Mm.
Hivi kama mama nitaonekana sina akili jamani.
Kabisa, yani kabisa.
Ehe. Kwa mimi nikamwambia kama utakubali hivyo, it's okay, mimi mtoto nakupa likizo mchukue. Sijui hizo umepata nafasi uko free kazini, njoo mchukue, kwa sababu tayari ana wadogo zake huko.
Mm.
Na mwanangu mwenyewe kabisa anakwambia mimi na wadogo zangu. Kwa hiyo sitaki kumnyima mwanangu.
Nafasi ya kuwajua ndugu zake.
Yes, nikamwambia it's okay. Yo. Hapo ndo nilipoamsha mashetani yaliyolala miaka ya nyuma.
Mhm.
Ugomvi ukawa mkubwa sana. Ni sio mwongo kama nilivyosema awali, sisi wote tunaigwa kila siku. Yule anapanda, mimi napanda, afu sasa mwisho wa siku alianza kunitolea maneno ya shiti.
Mhm.
Afu ukiangalia mimi mtoto ndo nimeasona, ameniachia muda wote huo. Yaani hajui chochote kuhusu huyu mtoto. Hajui anasomaje, anakulaje, analalaje.
Mm.
Hivyo mimi nimefanya fair tu ili kuto kumnyima mwanangu haki za babake. Kwa hiyo akataka kunichukulia poa kwamba like.
Mm.
Kwa hiyo nilivyomnyima hivyo akaanza kunitolea maneno ya shiti, mi message kibao, maneno ya shiti. Kwa hiyo na mimi nikashikwa na hasira, nikashindwa kuvumilia. Alikuwa mimi namtolea maneno ya shiti. Mwisho wa siku nikamblock, tulianza WhatsApp nikamblock.
Mm.
Kama kawaida yake. Sitaki kujua chochote, sijui mtoto ajue, sijui hana baba bla bla. Nikamwambia my dear, tangia nyuma ulishakataga, ulishasemaga hicho kitu mtoto asikujue. Na before hata nilivyokuachia uhuru wa kumuona huyu mtoto, kwani wewe ulikuwa unajua nini kuhusu yeye?
Mm.
Maana hata kama ni wewe mtoto hajui chochote kuhusu huyo mtoto. Alafu sasa hivi nimemnyima kwenda ku nani kwa mtu mwingine ambapo sipajui, anakuambia sitaki kujua chochote kuhusu huyo mtoto. Sasa hata kama ni hicho kitu kitakuumiza kichwa, kwa sababu since nyuma alikuwa yes.
Alishasema. Mm.
Kwa mimi nilifanya kama fair tu kutokumuumiza mwanangu.
Mm.
Na ni majuzi kati like I said. Kwa baada ya hapo tena tukashindwana, nikamblock.
Maisha mengine yakaendelea.
Maisha mengine yaendelee, kwa sababu nimekuuliza tena as a mother.
Mm.
Unaweza kumruhusu mtoto wako aende nje ya mji uliopo alafu anaenda kuishi na mwanamke mwingine
Na kibaya zaidi anapoenda upafahamu.
sipajui, alafu ni nje ya Dar. Wewe unaweza kufanya hivyo as a mother, unaweza?
Na maisha sasa hivi yamebadilika, so lazima tulizingatie, sio rahisi.
Yes, lazima anything can happen. Alafu yule anakuambia oh, huyo mama anamjua mimi, anampenda sana sijui mwanangu, sijui this and this. Wewe, mimi ndo mama yake. Sawa, hapa mama kambo ambao wanaweza kulea hivyo watoto, lakini kama mama yake mimi lazima nijue tayari mimi nisha move on.
Mhm.
Sio kwamba yani labda maana labda pengine alihisi labda anaweza akamsumbua labda kujua au kama wakati mimi ndo nilikuacha.
Mm. Mm.
Afu tayari mimi nina maisha yangu. Kwa hivyo up to now tunavyoongea, na kama ananisikia anajua. Yeah. Kwa hiyo it was like that.
Sawa kida, pole, lakini ndio maisha sometimes yanatokea.
Yeah.
Mm. So apart from that, na vipi kuhusu wewe sasa? Najua umesha move on, sina uhusiano mwingine? Yes, mtu ambaye unaye sasa hivi na mtoto wako, connection zikoje?